Karibu tena katika darasa letu la kujifunza Kiingereza au Kiswahili, yani Learn English or Swahili, na maada yetu kubwa ni msamiati mpya au tunasema new vocabulary. New vocabulary ni mtiririko mzima wa mfumo wa dictionary au kamusi kwa maneno mbalimbali ya Kiingereza yakitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Naam, ninakukaribisha darasani, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa ndiyo unakutana na video hii au unafungua video hii, ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanadarasa wengi ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kwa kuongeza msamiati wao wa Kiingereza kupitia channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili, na video zote zinaporushwa hewani basi na wewe zitakuwa zinakufikia katika smartphone yako au laptop yako. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja twende darasani tuendelee kujifunza. Abettor, mshiriki hasa kwa mabaya. Abettor, mshiriki hasa kwa mabaya ni jina hilo. Yaani tunaposema mshiriki hasa kwa mabaya, ni mtu yule ambaye anakwenda kuongeza nguvu au anakwenda pamoja na watu ambao wanakwenda kutenda yale yaliyo mabaya au ule ulio uovu. Inawezekana ni katika matendo ya wizi, matendo ya uuaji, matendo ya uuzaji madawa ya kulevya, matendo ya yoyote yale ambayo hayakubaliki katika jamii, basi yeye anakuwa anakwenda pamoja nao hao watu, ndio tunasema mshiriki, naam, hasa kwa mambo yaliyo mabaya. Kama ambavyo unafahamu watu wanafanya vitu kama hivyo, na jamii haiwezi kukupokea au kubali pindi unapokuwa mshiriki au unashirikiana na watu kufanya yale yaliyo mabaya. Hebu twende tukaangalie msamiati huu jinsi unavyotumika katika tungo nyepesi hapa chini kwa mifano. Tungo ya kwanza, that is one of the abettors. Yule ni mshiriki katika jinai. That is one of the abettors. Yule ni mshiriki katika jinai. Ndiyo, walipokuwa wanatoka katika chumba cha mahakama, basi mmojawapo wa watu walikuwa wamekwenda kushuhudia hayo, basi akamwona jamaa kama anakwenda kwa namna ile, akawa anawadokeza wenzie kwamba yule naye ni mshiriki katika jinai. Mfano wa pili, the abettors has taken to jail. Walioshiriki jinai wamepelekwa jela. The abettors has taken to jail. Walioshiriki jinai wamepelekwa jela. Ndiyo, alikuwa anatoa taarifa kwamba wale wote ambao walikuwa wameshiriki mauaji yale basi wamekwenda jela. Tungo ya tatu, my uncle is one of the abettors. Mjomba wangu ni mshiriki katika jinai. My uncle is one of the abettors. Mjomba wangu ni mshiriki katika jinai. Alikuwa anaeleza katika kesi ile mjomba wake yumo, na mjomba wake naye ni mmojawapo kati ya wale waliofanya mauaji au waliofanya maangamizi, walioitenda jinai ile. Ukumbuke tu Unapokuwa unashiriki matendo yoyote ambayo hayakubaliki katika jamii, mwisho wa siku unaweza ukajikuta katika mkono wa sheria. Abeyance, kutotumika kwa muda. Abeyance, kutotumika kwa muda. Ndiyo, tunaposema kutotumika kwa muda, maana yake ni hii: ni kitu au kifaa au taratibu ambazo hazitumiki kwa wakati huo. Yaani kitu kipo, kifaa kipo, taratibu zipo au sheria zile zipo, lakini kwa wakati huo hazitumiki. Ni jina hilo ndiyo tunasema abeyance, kuto kutumika kwa muda. Tuangalie mifano michache jinsi neno hili linavyotumika katika tungo hapa chini. Mfano wa kwanza: this rule is in abeyance. Sheria hii haitumiki kwa wakati huu. This rule is in abeyance. Sheria hii haitumiki kwa wakati huu. Ndiyo, ni sheria ipo, lakini kwa wakati huu haitumiki. Msemaji anatoa taarifa. Mfano wa pili: that toilet is in abeyance. Choo kile hakitumiki kwa wakati huu. That toilet is in abeyance. Choo kile hakitumiki kwa wakati huu. Ndiyo, ni choo kipo pale, kimejengwa tayari, kimekamilika, lakini bado hakijaanza kutumika kwa wakati huu. Mtoa taarifa ndiyo anasema hivyo. Naam, tungo ya tatu. Those classrooms are in abeyance. Madarasa hayo hayatumiki kwa wakati huu. Those classrooms are in abeyance. Madarasa hayo hayatumiki kwa wakati huu. Ndiyo, ni madarasa yapo pale, yamekamilika, yana kila kitu ndani yake, yani yana viti na yako tayari kwa kutumika, lakini kwa wakati huu hayatumiki. Ndio mtoa taarifa anasema. Naam, kumbuka msamiati unasema abeyance, yani kutotumika kwa muda, yani kitu ambacho hakitumiki kwa wakati huu, ingawa kipo lakini hakitumiki. Endelea kufuatana pamoja nami katika misamiati inayoendelea. Abhor, chukia sana. Abhor, chukia sana ni kitendo hicho. Tunaposema chukia sana, ni hali ya mtu anapofika hali ya kutopenda au kutotaka kwa viwango vya juu mno, hasa jambo ambalo linahusika moja kwa moja na sababu za kimaadili linapokuwa linatendeka. Kwa hiyo hali ile ya kuona lile jambo linatendeka ambalo linakwenda kinyume au linakwenda tofauti na matakwa ya jamii au maadili husika, na ile hali ya mtu kuudhika sana au kukasirika sana ndani ya moyo wake, ndio tunasema chukia sana au abhor.
Kuchukizwa sana na jambo ambalo linavunja maadili. Kwa mfano, mtu kutembea barabarani uchi, tendo ya ubakaji, udhalilishaji wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine ambayo ukiyaona yanaweza kukufanya ukachukia sana, yani ukapandwa na hasira. Wezi wanaoibaiba bila utaratibu, vibaka wanaokaba watu, watu ambao wanaua watu bila utaratibu, ni matendo ambayo yanaweza kufanya mtu kuchukia sana, kuchukia sana au kukasirika sana. So kitendo hicho ndio tunasema abhor, kuchukia sana. Hebu tuangalie mifano kadhaa hapo chini jinsi msamiati huu unavyotumika katika tungo. Mfano wa kwanza, he abhor cruelty to animals. Anachukia ukatili kwa wanyama. He abhor cruelty to animals. Anachukia ukatili kwa wanyama. Yaani huyu jamaa anapoona wanyama wanafanyiwa ukatili, yeye anachukizwa sana, yaani anakasirika, anaingiwa na hali ya kuchukia. Tunasema ina maana anachukia yale matendo au vile vitendo vinavyofanywa na wale watu kwa kuwafanyia ukatili wale wanyama kwa namna moja au nyingine, kuwapiga bila utaratibu au kuweza kufanya matendo yote juu ya wanyama ambayo yanaonyesha kuwanyanyasa, kuwauzi, yani ukatili kwa wanyama, basi yeye anachukia sana. Mfano wa pili, she abhor abusive relationship. Anachukia mahusiano ya unyanyasaji. She abhor abusive relationship. Anachukia mahusiano ya unyanyasaji. Ni mwanamke huyu anachukia kabisa pindi watu wawili, yani mwanaume na mwanamke yule wanapokuwa kwenye mahusiano na ikatokea baina yao, kati yao kuna nguvu ya unyanyasaji unaoendelea. Inawezekana ni mwanamke akawa anamnyanyasa yule mwanaume au mwanaume akawa anamnyanyasa huyu mwanamke. Sasa huyu dada yeye vitendo hivyo au mahusiano ya namna hiyo anayachukia sana. Tungo ya tatu, they abhor sexual abuse. Wanachukia unyanyasaji wa kijinsia. They abhor sexual abuse. Wanachukia sana unyanyasaji wa kijinsia. Naam, inawezekana ikawa ni ofisi fulani ya mambo ya jamii. Kwa hiyo wao kwa ujumla wanapoona kwamba unyanyasaji wa kijinsia unaendelea baadhi ya maeneo au kwenye maeneo fulani fulani, basi wanachukizwa sana na hiyo hali, kwa sababu ni upotoshaji au ni kwenda kinyume cha maadili ambayo yanatakiwa katika jamii. Kumbuka msamiati wetu unasema abhor, yani chukia sana mambo ambayo yanafanyika lakini yanakuwa yanavunja maadili yaliyoweka, ndio tunasema abhor. Tuendelee na msamiati unaofuata. Abhorrence, karaha. Abhorrence, karaha. Ndiyo, tunaposema karaha, maana yake ni kitu kile ambacho kinachukiza sana au kinauzi sana au ni matendo au vitendo ambavyo vinachukiza sana au vinaudhi sana. Hiyo ndio tunasema karaha au abhorrence. Ni jina hilo, ni nomino. Hebu twende tuangalie Tungo kadhaa hapa chini kuangalia msamiati huo jinsi unavyotumika katika mazungumzo kwenye Kiingereza. Tungo ya kwanza, I don't want abhorrence. Sitaki karaha. I don't want abhorrence. Sitaki karaha. Yani huyu alikuwa anasema kwamba yeye hahitaji maneno, hahitaji matendo ambayo yatamfanya achukizwe au achukie sana. Najua unaelewa kwamba hataki umletee maneno maneno au umfanyie vitendo ambavyo vitamfanya akasirike sana, achukizwe sana, yani aingiwe na karaha, yani kumfanyia karaha hataki. Tungo ya pili, she hates abhorrence. Anachukia karaha. She hates abhorrence. Anachukia karaha. Yani huyu dada hataki kabisa maneno, vitendo au mambo ambayo yatamfanya moyo wake ukarahike, yani moyo wake uchukie kwa kiwango cha hali ya juu juu ya mtu anayotenda yale mambo au mambo yenyewe yanayotendwa. Hataki, anachukia karaha. Tungo ya tatu, abhorrence is not good. Karaha sio nzuri. Abhorrence is not good. Karaha sio nzuri. Ndiyo, huyu anasema kwamba matendo ambayo yanasababisha mtu kukasirika au mambo ambayo yanasababisha mtu achukie sana sana kwamba sio mazuri. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia na kuangalia sana unapokuwa katikati ya watu, ofisini au kwenye jamii fulani, maeneo fulani, kwenye shughuli zako, hakikisha unakuwa na vitu ambavyo vinawapendeza watu na sio vinavyowasababisha wakarahike au wakasirike sana matendo yako au vitu unavyofanya au wakuchukie wewe mwenyewe. Karaha sio nzuri. Fuatana pamoja nami katika msamiati unaofuata. Abhorrent, kitu au mtu mwenye karaha. Abhorrent, kitu au mtu mwenye karaha. Ndiyo, tunaposema kitu au mtu mwenye karaha ni kitu au mtu ambaye anafanya vitu vinavyochukiza sana. Ni mtu au kitu kinachofanya vitu vinavyochukiza sana. Hiyo ndiyo maana ya kitu au mtu mwenye karaha au tunasema abhorrent. Tuangalie jinsi tungo hii inavyotumika, jinsi msamiati huu unavyotumika katika tungo. Tungo ya kwanza, Amina is abhorrent. Amina ana karaha. Amina is abhorrent. Amina ana karaha. Yani Amina anafanya mambo au vitu ambavyo vinachukiza sana au vinachukiwa mno. Tuangalie tungo ya pili. They are abhorrent. Wanakaraha. They are abhorrent. Wanakaraha. Yani hawa jamaa wanafanya vitu au mambo ambayo yanachukiza sana, Wanafanya mambo ambayo watu wanapotazama, wanapoangalia, wanachukizwa mno, yani wanakereka. Wanafanya vitu ambavyo vinachukiza sana. Tungo ya tatu, you are abhorrent. Una karaha au mna karaha. You are abhorrent. Una karaha au mna karaha. Yani huyu jamaa au hawa watu wanafanya mambo yanayochukiza mno, au jamaa anafanya mambo yanayochukiza sana. Kwa maneno mengine, mambo ambayo wanayafanya huenda au yanaweza kupelekea mtu mwingine au watu wengine kurudi na kuweza kuwafanyia madhara au kuwafanya kitu kibaya, yani karaha wanayoifanya. So abhorrent ndio ni kitu au mtu mwenye karaha. Naam, nikutakie usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho. Nikukumbushe tu usisahau kulike au kudislike, pia comment na kushare au kuwashirikisha wengine video hii. Asante sana.